Aniambie ana magrupu mangapi ya michango ya maendeleo kwenye jamii, kwamba tunataka kuweka tenki la maji hapa mtaani, tumeona tunapata changamoto, au tunataka kuanza kuweka kifusi kidogo kufikia mashimo, au tunataka kuweka madawati, watoto wanahangaika. Angalia kwenye simu yako, jijibu, jipige kifua kwamba hichi alichokisema makamu wa rais hakika ni cha kweli, lakini kwa sababu ya mazoea tunaona kama mambo yako poa. Sasa hayo nitamani tu
Pamoja na kwamba kisa inaweza ikawa pia ni hoja nyingine ya kuja kujadili. Wamekosa marafiki kwenye jamii kwa sababu hawakushiriki kwenye shughuli fulani, kuchangia labda harusi fulani.
kabisa. Nashukuru kabisa, na ndo konsani ya makamu wa rais kusema yani angeweza kusema nakemea sasa jamani tu hatuendi au tusitoe, lakini kusema kuna haja ya kufanyika utafiti kwamba tumefikaje hapa, kwa sababu ni addiction, ni kama kaugonjwa hivi, huna hela lakini unalazimika kufanya.
Wako watu wametengwa kabisa, wamekosa marafiki. Kipindi fulani hivi, miaka kama 5 nyuma, nimewahi kukaa mwaka mzima bila kuzungumza na rafiki yangu. Rafiki yangu wa ndani wa karibu kabisa ambaye alioa.
Yeah.
Chanzo ni wakati yeye anaoa, nilimweleza ukweli kwamba bana, kipindi hiki ambacho wewe unaoa hiki, mimi niko vibaya mno. Sina pesa. Nitakuombea, tutashirikiana, nitakushauri, nitafanya, lakini kukutolea mchango wa shilingi 100,000 kwa sasa sina.
Serious.
Kusema kweli hakuwahi kuelewa mpaka kesho. Yaani hakuwahi kuelewa kwamba nilikuwa niko serious. Anaamini kwamba nilimkataa, yani anaamini kwamba nilimsaliti. Swala ni nini? Yaani kumueleza ule ukweli kwa masikiliza, jamani, mimi wewe unaoa, hongera sana, safi sana, lakini shilingi 100,000 kukuchangia kwa kipindi hiki sina. Nakutakia tu ndoa njema, oa, fanya vizuri, mambo yaende.
Yeah, na
Na akaoa, lakini anaamini kwamba bado mimi nilikwamisha mambo, yani anaamini kwamba mimi nilijitoa kwenye kumsupport. Ndio hiyo naizungumzia kwamba kuna watu wengi ambao wameleta mtafaruku na jamii na wazunguka kwa sababu tu kuna vitu ambavyo hawajashiriki, ambavyo ukivichunguza unagundua mbona kama ilikuwa ni swala tu la kueleweshana kwamba jamani, hiki sio muhimu sana, tufanye hiki na hiki na hiki tuondoke.
unajua hiyo iko applied pia katika maisha mengine tu ya kawaida. Mtaalamu mmoja aliniambia, mzima hapa uwashe kidogo. Hii, nasikia kuna vitu. Naona usikia?
Ndio ilivyo. Hivyo.
Mtaalamu mmoja bwana
Hiyo nani yako ndo wage na shida.
hii.
Hata hii pia.
Kwa hiyo endelea tu. Mwamini Mungu, endelea.
Aliniambia jinsi ambavyo ukijaribu kuangalia matumizi yetu mengi hata binafsi yapo katika mambo ambayo yanaweza kawa sio ya msingi sana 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 sana. Mtaalamu aliniambia ule wa uchumi ya kwamba sometimes unaweza ukaitafakari kauli yake ukahisi kama ni wivu ama la. Aliniambia unaweza kukuta Mtanzania na gari ya milioni 300 alafu ana jengo la milioni 600. Jambo ambalo sio kwa ubaya, kwa jinsi alivyokuwa ananiambia kwa hekima zote. Akaniambia kwamba hakupaswa kuwepo haya sasa hivi. Akanionyesha clip za China. China sasa hivi licha ya wingi wao na utajiri wao, vipaumbele vyao kubwa pikipiki za kuchaji. Sawa. Na ni matajiri kabisa kabisa kabisa. Na ukienda hapo Kariakoo, matajiri wa China wanaishi kama maskini. Alafu maskini sasa ndio wanaishi kama
Maskini ndio matajiri.
Wacha tubadilishane hapo.
matajiri.
Tuwapoteze maadui.
Tuwatese maadui.
Wakitaka kuvamia wavamie maskini.
Unaona? Na hili swala aliniambia hivi, watu wanamiliki asset ambazo zingeweza kuwa, wanamiliki asset ambazo ni liability. Yaani yeye kwa mujibu wake, mtu kuinvest kiasi kikubwa vile, una uwezo wa kuanzisha kiwanda kidogo ambacho kitatoa ajira, ambacho kitakuwa ni mwendelezo wa kuendesha ile fedha.
Yaani haitakusaidia wewe tu.
Kwa ubinafsi fulani.
Unanielewa?
Kwa ubinafsi fulani.
Yaani mimi nimeipenda hiyo kauli ya kusema kwamba ni tabia na mazoea.
Kwa ubinafsi fulani.
Yaani tukikaa hivi tunaona kwamba hivi unajua tabia yake.
Unaona?
Tabia yake unajua ni kuweka ukawaida.
Yaani ulikuwa binti mzuri tu, unavaa vizuri kwa heshima, lakini baadaye ukafundishwa tabia.
Tunajenga kwanza tabia.
Tabia ikakwambia inabidi ujitoboe toboe, inabidi unene, basi. Kwa hiyo wewe kwako inakuwa ni mazoea.
Unaona eh? Mazoea.
Lakini tabia sisi tukikuona tunasema maskini, anaenda mjini tabia yake imebadilika.
Unaona eh?
Tabia ndio inakufanya kwamba usijiamini, tabia inakufanya kwamba uigize wenzako. Sasa haya mambo ndio nilikuwa nasema Sam, mtaalamu wako alichokuwa anakimaanisha kwa lugha moja.
Na ukiangalia kisa
Hatusemi kwamba sio muhimu. Wazungu wanasema kuna vitu ni important but not necessary.
Of course.
Umuhimu na vipaumbele. Ndio maana ni maneno tofauti. Haimaanishi mimi kuchangia sio muhimu. Ni muhimu.
Sio muhimu, ni muhimu sana.
Lakini kipindi kipaumbele ni
Kipaumbele changu ni
Ni nini?
tunatakiwa kuchangia shule, kwa sababu wewe pia baada ya ndoa mtazaa mtoto itabidi aje.
Sasa hapo kisa kuna kasumba moja. Ngoja nikwambie. Kwa mfano
Na tunajadili haya Amos, hatumaanishi chochote kuhusu wewe. Sio ukashinda kutuchanganyia picha hapa.
hapana. Jamani, Amosi na changanya picha ya
Tuendelee.
kaweka giza.
YouTube. Issue iko hivi. Tunakabiliwa jamani na pressure ya jamii. Unajua kuna mtu akija
Ndio hiyo, ndio hiyo,
Yes.
hapa studio, sawa, akija hapa studio.
ndio hiyo.
Kwa mfano jambo la kwanza la haraka haraka research yake itakuwa kisa mtangazaji mkubwa anatumia simu ya aina gani? Wakati kuna toleo jipya la simu limetoka la 16. Anasema kisa yuko toleo la 6.
Hana.
Sawa? Exaudi anatumia simu ya aina gani? Na simu ya Exaudi bahati mbaya ina changamoto kidogo,
Na changamoto gani?
Inakwepa kwepa mambo. Sio hiyo ndio usipoichukua hiyo maana yake ndio una pressure ya jamii.
Lakini umesikia? Lakini ni mtu anapata communication, ukimtaka WhatsApp unampata, ukimtaka video call unampata, sawa?
Popote nipo.
Lakini ana pressure, umesikia?
Au niseme simu ya rafiki yangu. Ili nicheke baadaye ninunue.
Anasema bado yuko nyuma. Nilienda chuo kikuu kimoja sikitaji. Sawa? Chuo kikuu kabisa kabisa. Kufika pale ma lecturer ambao ndo wana miaka miwili mitatu, yani wana kazi, magari yao kuanzia CC 2000, sawa? Ma lecturer yani walioanza. Lakini wale waliopiga PhD na nini, nikakuta kuna Starlet kwenye chuo kikuu. Sawa sawa. Tena nilikuwa na lecturer mmoja ambaye ndo rafiki yangu sasa.
Anacheza na CC 700 mpaka 900 hapo hawatoboi.
Yani wale ambao sasa yani wameshafundisha fundisha wanaka uzoefu.
Wana uzoefu pale.
Sasa sikiza, nikakuta kuna Starlet, nikakuta kuna Vitz, alafu namba A B.
Sasa wananunua zamani shekhe.
Umeelewa? Nisikize, sikize. Yaani sasa kwenye kautafiti kangu ndo ikabidi pale pale nikafanya kautafiti.
Kwa hiyo sisi tukanunua sasa hivi namba hii.
Sio hivyo. Simaanishi hivyo. Nachomaanisha ni kwamba nikamuuliza rafiki yangu, hizi gari hawa ni wanafunzi? Hapana, madokta kabisa. Ushanifahamu?
Mambo yanavyokwenda hawahusu sana.
Kuna namna
Mtu anasomesha watoto na wajukuu kweli wanataka maisha yafanane.
wao
Gari mpya kweli.
Natukosea tu.
wameshapevuka katika eneo ambalo
La kuikwepa ile pressure ya jamii.
kukwepa ile pressure. Exaudi leo akituletea namba B hapa, anakuja anashuka pale, na bahati mbaya sijui nzuri sijui nini, akishuka nakwambia tulia mlango nikufungulie mwenyewe nje.
Kama kazeeka.
Watu watamwangalia sana, watasema huyu Exaudi Mtewi anaishi ujima ujima ujima.
Kama kazeeka. Ni wa wapi
Amekengeuka.
Ushanifahamu?
ukachanganyikiwa?
Ndio.
Kwa ajili ya pressure ya jamii.
Pressure.
Hiyo pia inapelekea, niliwaza jambo moja wakati makamu wa rais anaongea hivi. Kuna jambo niliwaza. Unajua serikalini matumizi ni makubwa sana. Serikalini siku moja Dr. Tulia aliongea bungeni akasema, yani alifikia kusema hivi, jamani mkishuka mbona hamzimi magari? Unaona tulipofikia?
Na ni kama kanuni ilikuwa gari, yani kama gari itakiwa kuzima
Yani unanielewa?
Kitoka wanaendelea.
ndio tu akija anafungua anaondoka, dereva anakuwa na kazi ya kuwasha gari.
Umeelewa? CC 3000 hilo. Anauliza mbona hamzimi magari?
Magari.
Unajua
Ndio maana nikajua kwamba ni masuala ya usalama kwamba gari inaweza kazima fisi wake.
yoyote mwenye, nakwambia hivi,
Bungeni kweli.
Inaweza kazima fisi wake.
yoyote,
Kama chochote kikitokea tuanze mbio.
Tuanze mbio.
yani kisa yoyote mwenye nia ya kubana matumizi atabana katika eneo fulani. Pale uwanja wa Nou Camp Barcelona. Sawa? Sasa hivi Barcelona na struggle sana kwa fedha. Nakwambia hivi, kuna time unafika taa zinazimwa. Kwa mujibu wa Sergio Aguero ambaye amecheza Barcelona, alipata matatizo pale. Taa. Sawa sawa, Wi-Fi inazimwa.
Lazima.
Kusave nini?
Pesa.
Matumizi. Umeshanifahamu?
Kwa ndio.
Sasa haya mambo yote haya tabia na hivi hivi.
Sasa nitaka
Sasa kwa bahati mbaya ukisoma kwenye gazeti la Nipashe leo utaelewa, ipo sehemu ya pili Wamezungumza kwa kina, uchambuzi mzuri kabisa kuhusu namna changamoto ya mikopo mtandaoni, wakopaji wanapokutana na madhila sababu ya presha ya jamii.
Pressure ile.
Unadaiwa michango ya harusi mitano, kwa kweli hela yako haitoshelezi, unasomesha mtoto haujala, hujatenga, yani unajua naye ni mtu lakini unaogopa vile tu Exaudi atanionaje, yani hivi. Kwa hiyo unajikuta tayari mambo
Mnakopa. Hata ukienda kufanya tafiti kidogo tu kuhusiana na mikopo ile ya huku mtaani kwetu, mikopo umiza ile, nenda kaulize wale wakopeshaji kwamba wengi wanaokuja kukopa hapa wanakwenda kufanya nini.
nasikia
Utasikia kwenye shughuli. Yaani mtu anakopa pesa ile akanunue labda akanunue vyombo apeleke kwenye shughuli ili tu kuepuka lawama kwamba mimi nilitunza kwako wewe ukuja kwangu, yani zile.
msaada au vyombo au hela ya kutunza.
Kwa maana yake wengi ni pressure inawakimbiza kufanya hivyo. Wachache mno wanaokopa kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara fulani au kusupport biashara yake. Wengi wanakopa kukimbizana maisha kwenye jamii pale pale, kama nakopa hapa kesho nina shughuli sina nguo. Nakopa hapa inabidi nikamtunze mtu vyombo sina. Nakopa hapa hivyo inawafanya wengi wanaingia huko.
Lakini hapa nani anatakiwa kuisaidia jamii?
Kuondokana na hiyo pressure.
Yani nani tunatakiwa tuseme sasa wewe ndo kazi yako isaidie jamii?
Yani kisa tumeshafeli mamangu. Hapa hamna msaada tena kwa sasa hivi. Unajua?
Hapo tusubiri tufe.
Tusubiri tu. Unajua, ngoja nikwambie swala moja.
Maana kutuambia hakuna msaada wote.
Hamna, tuna sehemu ya kutoka, lakini sio kwa kizazi ambacho kishaingia.
Kuna nakwambia tumepigwa kansa ya eneo la mitazamo ambayo inatupeleka hapo. Yaani ni rahisi sana leo kisa mtu kukujudge
Kutokana na mambo ulionayo.
na mambo ulionayo. Imefika hata mahali watu wanasema usimwone hivi huyu alikuwa serikalini. Maanake nini? Alitaka aibe. Yaani msimone, yani ukakaa serikalini.
Mimi nilikuwa nalipwa zangu 500,000, 600,000.
Umenielewa?
Nikawa mwaminifu.
Nimestaafu, nikawa mwaminifu, nikastaafu, nina kabiashara kangu, kaduka kangu tu, nimewekeza pale, nimetulia.
Mwaminifu. Ushanifahamu?
Nasema usimuone huyu.
Alikuwa serikalini.
Kwa maana nilitaka niwe zaidi ya pale, ningepata wapi pesa?
Walitaka, ushanifahamu?
Maana ningekuwa mwizi sasa.
Hiyo ni saratani, watu washapigwa.
Kwa hiyo mtu kuiepuka hiyo ndo anaanza kuwa mwizi mapema. Kwamba hii nikistaafu kwa huu mshahara wangu nakwenda kusema.
Anakuwa mwizi. Ehe.
Kwa ngoja nipige nikastaafu niwe na hela.
Alafu sasa angalia kisa jambo moja. Yule ambaye sasa alikuwa serikalini mwenyewe mwenyewe, ambaye hatusemi akaiba wala, lakini sasa maisha yamekaa hivi na hivi na hivyo, sema vipi? Yule alikuwa serikalini.
Nusu kuta kumbe alikuwa anafanya kazi zake, anafuga kuku wa mayai.
Utasikia vipi yule alikuwa serikalini?
Alikuwa serikalini yule.
Mfano mmoja, CAG aliyepita yule baada ya Ludovic, Professor Sade alienda sehemu fulani na IST, likawa gumzo.
Asante. Nakumbuka alionekana posta.
Unaona likawa nini?
Watu wakasema jamani CAG na ST.
Ushanifahamu? Umeona saratani tuliyopigwa kisa.
Jamani.
Katoka hapo.
Sio tunapenda, yani kuna saa tupendi tena huyu hujatuibia hivyo.
Si gari.
Mioyo yetu
Umeelewa?
Tunapenda vingine.
inashtuka. How?
Katoka hapo aka anaonyesha namna ambavyo anauza mapapai. Kuuza mapapai.
Watu haja jamani CAG na kuuza mapapai.
CJ anauza mapapai.
Kama sijajua anauza hapa sisi tuuze nini?
Situze nini jamani?
Ushanifahamu?
Tushagawana magrupu.
Ndio maana kisa nimekwambia, yani tumesha feli. Ndio maana utaona mtu
Tunayo nafasi ya kuanza na kizazi ambacho kipo nyuma yetu.
tena kicha 2000 ndo hatari.
Watoto wetu. Achana na nchi 2000 kabisa, watoto wetu. Tuanze kuwatengenezea mazingira ya kutoa hiyo pressure hiyo, kizazi cha 3000 labda.
Kiza cha 3,000.
Yaani kuanza huku udogoni kabisa kwamba kuanza kutengeneza.
Pengine haya kwa mfano hapa nimeona jana ipo video pia ya waziri mkuu anaongea kwa uchungu. Yaani imagine, yani mtu unajua kabisa kwamba hiki kikifanyika, ikitokea itakuwa ni moto. Mtu anakuwa yuko Ruangwa. Anajua kabisa waziri mkuu anawashaga moto. Lakini mambo yanaenda kwa sababu huyu kazoea hiki, huyu kamzoea huyu, huyu. Ngoja nikusikilizishe hiki, ujifunze kitu.
Mazoea yale yale tunazungumza.
Ngoja hapa, endelea. Sijajipata bado.
Sawa, wakati huo pia na wewe unaweza kuchangia ama tunazungumza hapa. Tuanze na kizazi cha 3000, cha 2000 tayari kishapoteana tena.
Sasa nakwambia hivi.
Cha 3000 kinaweza kikawa, cha 3000 ndio watoto wetu manake.
Unajua hichi kizazi chenyewe unachozungumza Exaudi. Sasa hivi baby shower anayofanyiwa mtoto kabla hajaja duniani ni
Tuanze ndio shida yenyewe ndio hiyo hiyo.
Wakina nani walimtoroka baba wa mtoto?
karibia milioni.
Kupiga picha. Uliwaona?
Unanielewa? Yaani mtoto anakuja kwa gharama za ajabu kwanza. Wewe unaniambia tuanze na hicho kizazi?
Mtoto akizaliwa kisa mpaka kusema mtoto anazaliwa miezi 6 anafanywa birthday.
Mtoto akishafika tu afanywe birthday.
Mtoto alifanyia mtoto wa rafiki yangu. Eti happy birthday to 6 months.
6 months, unaona?
Wakatoroka wakaenda kupiga picha.
Sasa huyo mtoto angalia hicho kizazi kisa
Mtoto anashangaa.
Kizazi kisha
hicho kizazi anachotaka kizazi tubanie matumizi. Ngoja, ushakwenda kuulizia nani ya mtoto, kigari cha mtoto?
ndio hicho. Nimeuzia juzi 200,000.
Laki, huyu kaulizia wapi huyu?
Nimeuzia sehemu moja 200,000.
Sasa usikize, vigari vinatofautiana.
Tofautiana. Nimeuzia 200,000,
Ile okay.
Oh, wewe unataka vile vinaondoka
400,000.
Vile vinaondoka vyenyewe, vile mtoto achana mtoto wako
vyenyewe. Jichanganye.
Sasa vile nani vile. Sasa vile bei.
Huyu hapa waziri mkuu, kabla mjadili vizuri kuhusu watoto wenu.
Ile gari.
Wananchi wanapoona mradi unajengwa kama kuona unakwenda kwa haraka kwa ubora, lakini pia uleta matokeo na uanze kutumika. Ndio msisitizo wa sasa serikalini, miradi yote iliyoletwa fedha ikamilike na ianze kutumika. Kwa hiyo mradi wa vyoo ukamilike na ule ujenzi uanze mara moja, kama ilivyoahidiwa mhandisi umeahidi mbele yangu, nataka tuone kazi ikiendelea kwa kasi. Wananchi wako wengi wanahitaji vibarua, na ndio kwa sababu mradi huu umeletwa kwenye kata ukasisitizwa kwamba ujengwe na wananchi wenyewe. Maana yake nini? Wale wanaofanya vibarua hapa wapatikane hapa hapa, wapate hiyo fedha, wajenge majengo yao kwa ubora.
Umeona? Kwa haya mambo haya ya kutunza hela, usimamizi bora, hayana muujiza. Sasa rafiki zangu kwa bahati mbaya wamekata tamaa. Wamekatia tamaa hichi kizazi.
Jamani, ngumu sana, ni ngumu.
Lakini kwa mfano ukimsikiza waziri mkuu jana amewasha moto pale.
Sababu inadili na fikra na yani ulivyokuwa ndio unavyoendelea hivyo hivyo.
Kisa, ngoja nikwambie jambo
Lakini
Kaa hapo.
moja.
tabia huwa zinabadilika.
Mimi mwaka juzi nilipata msiba mdogo wangu pale kijijini. Sawa? Rafiki zangu nilikuwa kijijini Moshi pale. Rafiki zangu wakaja ambao walikuwa kaskazini, walitoka Moshi na Arusha. Na wengine walitoka Dar es Salaam wakaja kwa sababu tulienda misimu ya Christmas. Kwa hiyo wengi walikuwa da. Sasa nilivyoposti wakaja. Kufika wakasema bado kuna nyumba za udongo. Lakini wao hawajui mimi nina enjoy kiasi gani nikifika kule. Yaani jinsi ambavyo nikifika nikikuta mazingira mapya. Kwa mimi binafsi, sawa?
Unapenda kuona nyumba za udongo?
Yaani mimi binafsi japokuwa ninajenga of course na moja kati ya sehemu na
Asi ujenge yako da. Nataka niseme kama unapenda sana jenga kwako dafu, wewe ka udongo, wale wajenge nzuri.
sasa da. Sasa kwa da ndo sio rahisi sana. Yaani hapo ndo unataka kufa. Sawa?
Hapo tunasema amechanganyikiwa Freemason.
Kisa leo watu fulani wakija kutembelea kwako, unajua watasema hivi, hatuendi tu kwa Kisa, tunaenda kwa mtangazaji Kisa Daniel. TV yake nchi ngapi?
Ndio maana sisi tunalaumiwa mjini, oh, tukaribishi kwenu.
Kama mimi na wale wenzangu wajuzi wa birthday wote wani.
Nakwepa. Nakwepa. Hamjuani. Mimi nimewahi kuishi na marafiki zangu watano mjini hapa. Hamna mtu anajua kwa mwenzake.
Kwa
Miaka 8 tupo tu.
Ila sisi ule urafiki wetu ule ni principle.
sababu
Hataki kujua kwenu. Ajue kwake.
unajua
Wale wawili na mimi kabisa nakwambia.
Exaudi, wewe unaweza kama malengo yako kabisa kale ka TV kako unasema kwa kuwa ile eneo naloishi hapa Goba kwa mbele, kwa sababu tu za mipango yangu mbele, ngoja nianze na aka kanchi 21
Tunakaa mlimani space.
Kakae hapa.
kakae hapa kwa ajili tu ya kunikeep updated kama mwandishi wa habari, kuangalia hivi na hivi malengo yako tu, visofu za kawaida, kwa sababu labda na kiwanja changu labda Vikindu ama wapi, mambo yaende fresh huku najipanga. Kwa hiyo wewe pale ni transition period, ila kuna mtu akifika
Anajua wewe ndio umefika.
Na hapo shida sisi sio tunaojaji watu au sio watu wanaojaji watu. Sawa. Shida ni mapokeo ya mjajiwa.
mjajiwaji
Ukitaka kujua
Yaani ukitaka kupima mtei, kwa bahati mbaya tunatofautiana sana namna ambavyo tumekuzwa, mitazamo yetu. Kitu hicho hicho, kauli hiyo hiyo anaweza akaambiwa Sam na akatake it easy.
Akacheki hizi.
Na anaweza akaambiwa Exaudi akatembea nayo, yani kwa nini mimi?
Kakaa nayo.
Yani huyu kanionaje?
akaenda kutafuta nyumba ya
Ukitaka kujua
Yani mimi akaenda, ndo unajikuta umeangukia mikopo
700,000 kwa mwezi,
umiza.
umiza.
umeza unaishi nyumba milioni 2.
Ndo haya mambo hivyo.
Ukitaka kujua wanakopa
Sasa ndo haya sasa watu wanakopa sasa hivi, anakaa kwenye simu, mtu anakuwa, hatusemi mikopo mibaya kabisa. Mikopo ni mizuri, inatusaidia wote, lakini tunachojaribu kukiponya ni kwamba wakati mwingine watu wanaingia kwa sababu tu ya msukumo.
malengo.
Yeye mwenyewe haelewi. Yaani yeye mwenyewe hajui kwa nini kaenda kukopa zile milioni 20.
Haelewi, anataka tu kufanya mambo. Anataka tu kuepuka pressure. Ukitaka kujua pressure ni kubwa kisa, fanya organization ya wale labda mmesoma nao labda olevo. Bana tumekaa muda mrefu hatujaonana bana, hebu tukutane Sehemu tuzungumze.
Tuonane.
Bwana, hiyo pressure ya kukutana itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu kila
Sana.
Kisa za kushow off.
mtu anamhofia mwenzake kwamba hivi mimi kiwango hiki nilichofikia, kwa nilivyokuwa nasoma wenzangu sasa hivi watanionaje?
Kwa nilivyokuwa nasoma.
Yani pressure ni kubwa mno, yani
Nagwe. Kwa sababu umekaa pale,
Na ni stress.
stress.
huyu kaingia na Fortuna, huyu kaingia na Nissan, huyu kaingia na Toyota, hapo unakuja na kirequestio. Kifaa cha miguu miwili ulicho kirequest. Nasema huyu ndio alikuwa anaongoza kwa hesabu huyu.
Kwa naongoza.
Sasa sababu zinazosikaje kwenye hela?
Sasa hiyo pressure ni kubwa yani.
Mbona
Pressure.
Na ikishafikia hapo maana yake hata kusaidiana mtaweza tena.
nizihesabu hata kama sijapata.
Hauwezi.
Kila mtu anamwangalia mwenzake huyu vipi.
Unaona? Na Exaudi asisitize kauli moja. Hatuachi kualikana majumbani kwa sababu hatupendani. Tunaogopa judgment. Yaani mtu anafika pale kabisa, unajua Exaudi kuna namna unaangalia kwako mtu yeyote yule unasema hapa wakija cha kwanza ni ili coach. Ili coach kwa kweli ni la buku.
Sasa sibadilisha.
Kochi la.
Mbona naona baba sibadilisha.
Unavyoliona la buku. Lakini pia cha kushangaza, ukweli mmoja upo. Watu waliofanikiwa, matajiri na nani, ni watu ambao huwa hawajaligi hivyo vitu wakifika kwako. Sijui kwa nini. Ila sisi
Sasa tunashindana mjomba.
Na sisi tunashindana kumbe hatuna
yaani
Yaani maskini watafuta
vitu.
kuna mtu fulani
pa kwenda kujilinganisha. Hey, afadhali kochi langu.
Sasa kumbe mimi nina TV kubwa, nikajua ni mimi, kumbe kisa na TV kali.
Afadhali. Kwa ni sehemu tu ya kwenda kupumzisha na sisi stress zetu.
unaona?
Kwa hiyo ndio maana nasema shida sio mimi nilivyokuja kukujaji wewe. Kwa sababu wewe hujui mimi nimekujaji wewe kwa sababu nilijilinganisha, imenisaidia kusema nikikuta kubwa zaidi nasema kumbe nikapambana. Nimekuta ndogo nasema asante Mungu kumbe napambana. Yaani hivyo. Sasa wewe mapokeo yako ndio anakuambia sasa hebu ingia kwenye mtandao sasa na hapa mkopa hiyo milioni 5 utalipa kidogo kidogo.
Ndio.
Hujui utalipaje, hauna ajira ya kudumu, biashara yako sio ile ambayo imesimama unasema uhakika kwamba kwa siku naingiza shilingi fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio yale yanatokea yale tunayasikia yale baadaye mtu oh sha.
Sawa bana, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Najua maoni yako yatakuwa mengi sana kupitia ukurasa wetu wa YouTube, ukatuandikia pale tutakuja kuyasoma. News update inafuata muda mchache ujao. Pamoja na hayo pia wino mzito pia utakuwepo hapa, wala usiogope.
Na kwenye wino mzito pia mtasikia mambo ya mikopo hayo, na ndio tumeambiwa kumbe anaanzia kwenye hizi tabia tabia tuko nazo.
Kisha kuwa na tabia tabia fulani hivi za kuhofia hofia watu, unaamua kujilinda kwa kukopa.
Haya. Asante. Huyu anasema kukopa ni rahisi na vizuri, ila shida ipo kwenye kurudisha. Ukitaka kuamini mikopo, kopa hata salio kwenye simu tu. Ila kweli lazima uvunje line.
Unavunja laini.
Haya, tunarudi.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha. EastAfricaRadio, together tunawakilisha. News Update.
Bi Amina Mwijuma, mkazi wa Kurasini Ufundi katika wilaya Temeke jijini Dar es Salaam, amejikuta katika hali ngumu baada ya nyumba yake kuvunjwa bila taarifa yoyote majira ya saa 5 usiku wa Jumapili.